Asifiwe. Ninayo kila sababu ya kusema ni asante mbele za Mungu, maana amenipa uhai mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwangu ni muujiza wa kwanza, maana amenitendea tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tuna Yesu katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuamini kidogo ni kwa ajili ya mafundisho. Asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ninasema ni asante mbele ya kiti chako cha enzi kwa kuwa Mungu umekuwa pamoja nasi kuanzia ibada zote mpaka imefikia ibada hii Jehova. Ninasema ni asante kwa kuwa Mungu umekuwa mwaminifu. Tazama mimi kama mwanao nimesimama katika madhabahu yako Mfalme, nikiomba uongozo wako katika mafundisho haya Jehova. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa na jambo lolote. Naomba hekima na maarifa kutoka kwako, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa na utukufu katika enzi yako, maana unastahili. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kufundishana juu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu aliye mbinguni ambaye ni Yesu Kristo alitupenda sana sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akakufa pale msalabani ni kwa ajili yangu na mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tazama ule upendo Yesu ambao alijitolea ni kwa ajili yetu. Kwa nini sisi tusipendane? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema unampenda Mungu ili hali humuoni, na yule ambaye ni jirani yako unamuona kila siku haumpendi. Huu ni upendo wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka kuna mtumishi mmoja alisimama katika hii madhabahu akawa anahubiri, akasema ikiwa wako na adui kanisani na wewe ni mhuduma, Bwana Yesu asifiwe, ila wakati unaomba unamwambia Mungu, ninaitisha moto kwa maadui zangu. Kitu cha kwanza unamlenga yule adui yako ambaye ni mhuduma mwenzako. Hiyo kitu sitawahi kuisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusiwe na upendo? Ya kuwa umemfananisha yule ndugu yako ama mhuduma mwenzako kama shetani, alafu unasema Mungu ni upendo na sisi tuko katika pendo la Yesu. Ni pendo gani? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni pendo la unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni adui yako, mwambie Mungu, pambana na maadui zako. Lakini sio unachoma, choma adui yangu, choma. Lakini unamlenga yule ambaye mmekosana, unamlenga yule jirani yako ambaye jana mlikosana. Hatuenendi hivyo. Mpaka ukiwa katika madhabahu unasema ninawaombea waumini wote wa Jerusalem, lakini baadaye huyo huyo ambaye umemwombea unamchoma tena hapo hapo. Hiyo inaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na upendo wa Yesu jamani. Kila siku mama maombi akisimama, mama tupendane, mama tena akisimama tupendane, kuhani akisimama tupendane. Lakini unasema wote hao ni wenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hujajua ule wenda wazimu ambao uko nao katika moyo wako. Hata hapo kwenye kichwa, uko katika moyo wako ndio ambao unachokota. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Haijalishi tumekosana mara ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ni lazima uwe na maadui, ni lazima uwe na watu ambao hupatani nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwambie Mungu, hapana, mimi sitaki kuweka hao watu katika moyo wangu. Alafu wa Yesu nitakuwekea nafasi gani? Maana moyo umeujaza mama, baba, kijana, hata mtoto mdogo, kwa sababu hebu namwambia Yesu, nataka ukae ndani ya moyo wangu. Wapi? Na tayari nafasi yako umeijazia watu ambao hawatakupatia mbingu, ambao hawatakusaidia na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hata kama mtu unamuonyesha upendo, hata kama uko na chuki naye utajipanga wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mnasalimiana vizuri. Bwana Yesu asifiwe, imetosha. Na hata ukimsalimia akikataa kusalimia, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Usijilazimishe kwake, maana hata Yesu mwenyewe alipokuja ni kwa ajili yetu. Kuna wale ambao walimwamini Mungu na wale ambao hawakumwamini. Na Yesu hakuwalazimisha kama nifuateni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu achana naye. Najua Mungu mimi nimekuja kutafuta, sije tafuta rafiki hapa. Sije tafuta mtu anipende. Bwana Yesu asifiwe. Nikipendwa na wewe inatosha. Hawa wengine ni kama tu kuninua mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Tuzidi kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni hayo na mbarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Ni wakati mwingine tunaenda kuwakaribisha waimbaji katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufike katika